Akizungumza na vijana hao, mwenyekiti wa jimbo la Kojani ndugu Faki Abdalla Juma huko katika tawi la CCM Vumba Mchanga Mdogo, katika kongamano la kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Kojani Mohamed Hassan Chande kwa kutimiza miaka 4 ya uongozi wao, amesema serikali inaendelea kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wake, hivyo kuna kila sababu ya kutunza miundombinu inayoletwa na serikali iliyopo madarakani.
Lakini tukikosa mshikamano, tukianza kugawana kwenye jimbo, basi tujue kama maendeleo yetu yatakuwa ni mafupi na jimbo litakuwa halina maendeleo. Ili jimbo letu lina maendeleo, tuwe pahali pa kushika, lazima tuwe na umoja na mshikamano. Kinyume chake tutakuwa ni vijana kwa yanayana, lakini hatuna ile mantiki na hakuna ambaye kwa atasimama kama jimbo la Kojani mkono mmoja wa vijana akasikia. Jamani, tuweni mstari wa mbele kuisimamia miradi yote ambayo inatekelezwa ndani ya maeneo yetu. Ikitokea uharibifu wa aina yoyote, sisi ndio kuyasemea na sisi ndio tutumieni nguvu zetu za vijana. Usione kama kiti skuli kimevunjwa wewe unakaa kimya kama kijana, wewe umeona kama uharibifu pale umetumika. Maji, visima vya maji watu wanakata waya. Sisi vijana tukaeni tusimameni kidete.
Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Wete, Juma Bakar Heri, amewataka vijana wa chama hicho kujitokeza katika daftari la wapiga kura kwa wenye sifa za kujiandikisha ili kupata haki ya kuchagua viongozi wanaowataka ndani ya chama chao.
Jumuiya ya vijana jimbo la Kojani, tuamkeni, tuamkeni, tuzidi kufanya hamasa. Nafikiri mwenyekiti atamalizia, ataeleza mambo yake, lakini mimi namalizia kusema kwamba tujiandae na tuwe tayari kulikabili daftari la mpiga kura linalosimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambalo litakuja mwezi wa pili mwaka 2025, mwezi wa pili 2025.
Madi Khatib Salim ni katibu mstaafu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi akisimulia wadhifa wa mbunge wa jimbo la Kojani ya utekelezaji wa ilani ya chama cha.
Mheshimiwa Chande alijua kwamba yeye ni mwana michezo, ameweza kuandaa mashindano mbalimbali, makombe mbalimbali, mamilioni mengi tumeweza kufaidika nayo kwa sababu ni mwana michezo mwenzetu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Chande. Lakini Mheshimiwa Chande haitoshi, alichokiahidi kwenye kampeni zake ameweza kutekeleza kwa vitendo.
Mapema kongamano hilo limeanza na matembezi yaliyoanzia shehia ya Chwale hadi kufikia shehia ya Kinyikani. Jumla ya mada tatu zimewasilishwa zikiwemo umoja na mshikamano, miaka 4 ya Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande pamoja na maandalizi ya daftari. Ripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.